Wasalimie, si ndio? Atwoli awasalimie.
Abakabarasi mrembe mwesi, mrembe handi, mirembe cha Ruto, mirembe cha Ndakwa. Your Excellency the President, huyu kijana anaitwa Ndakwa alipotaka kutafuta huyu msichana alinitafuta mimi na nikamwambia kuja na watu wa Malava kutoka kwa every ward nyumbani kwangu tukunywe na wewe chai, na mimi kama mzee nikuwekelee mkono. Ndakhara mukhono kwanje kumundu khandi akwe kura, ndakhara mukhono kwanje kumundu khandi akwe kura. Shanzi sana. Sisi mnasikia, sisi tukiwa na Mudavadi, tukiwa na Wetangula, tukiwa na Oparanya, tukiwa na mawaziri wetu, na kuna wabunge wetu wakina Waluke, na kuna ma PS wako hapa, wale Ruto amepatia kazi watoto wa Luhya. Ala, ala, ala. Ukisikia watu wakiwa kwa opposition wanataka kwenda kwa serikali, si namna hivyo? Sisi Waluhya tuko ndani ya serikali, na mtu asimdanganye. Na bado tuko na mwaka moja, Ruto atakuwa na miaka ingine tena mbele huko zinazokuja. Ukifanya hapa makosa utaingia kwa ofisi ya nani? Ni lazima tarehe 27 msimame nyuma ya Ruto. Mimi nimekuwa kwa public life for 58 years. Mimi ndio mzee nimebaki hapa. Munisikize bantu banja, bantu ba Malava, bandu ba Kabras. Malulu ndi yalo msiani. Siani wa batoto. Omwana Ndakwa uyu anyala khuba omusiani. Nokhwitsa khusinjira inyuma uwe. Ya? Mure mwesi kura kho mwami President Ruto atsirire khwitsa ino. Na sisi mjue kama Wabaluhya kuna bukhungu tatu inakuja. Kama mtu iko nje, shauri yake. Your Excellency, we are assuring you as a community. Na mimi nikiwa mzee wa hii community, we will rally behind you. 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 We will. Wale wengine wasimdanganye. Hao ni washenzi sana. Mungu awabariki.
Wa wabunge anaitwa Bernard Shinali. Shinali, hebu simama hapo, semeko kitu, sema tu jambo. Huyu Shinali.
Malava oye! Malava oye! Nikisema harambee tunasema namna gani? Tutam. Marambe! Harambee! William Ruto! William Ruto! Nandakwaje? Nandakwa naje?